Imekuwa kama Zari, kama ambavyo jina lake yeye mwenyewe lina sound. Mi naamini pia ana mazali mengi sana ambayo atazidi kukutana nao huu mwaka. Mi napozungumzia Zari, sometimes unajua Kiswahili ni kipana, labda hatuelewani vizuri. Yaani Zari ni kama ngekewa fulani hivi, bwana, inawezekana pia ngekewa ikawa mtihani, lakini ni kama bahati fulani ambazo mtu anakuwa nazo, unajua zile. So jina la Zari nafikiri pia linatuambia yaliyomo ndani ya jina lake, kwa sababu moja kati ya kitu ambacho Zari amekuwa akikipata cha tofauti ni kwamba nyota yake mimi naamini inang'aa sana, na sasa hivi tunavyozungumza mimi na wewe ni kwamba ukiachana na ule mchongo wa pedi ambao Zari mwenyewe alikuwa anausimamia na bado anaendelea kusimamia, yes, ni balozi ambaye anawakilisha ule mchongo wa kuhusu pedi za Soft Care. Lakini sasa hivi pia Zarina Hassan mimi naweza nikasema tayari Mtanzania mwenzetu bwana, bado tu kuchukua uraia ama kubadilisha uraia, kwa sababu anaonyesha pia ana mapenzi na nchi bwana. Na ukiachana licha ya kwamba ni shemeji yetu ambaye ametupatia watoto wawili kutokea kwa Diamond Platnumz mwenyewe, Simba the CEO kutokea WCB, mmiliki wa gari ambalo kiukweli limeleta gumzo hapa katikati na juzi kati. Pia naamini utakuwa umeenjoy zile video ndani ya mkoko mle ambao Zari alitupostia akiwepo yeye pamoja na Diamond Platnumz. Anyway, hii so story. Story ni kwamba sasa hivi tunavyozungumza na wewe, Zari ni balozi wa hiari. Unajua balozi wa hiari ambaye amechaguliwa na waziri kuwakilisha nchi ya Tanzania kwenye mambo ya utalii hapa na pale, na ndio maana basi juzi kati Gossip pia tulikuletea ile habari ambayo ilikuwa inamuonyesha Zarina akiwa bungeni akiwa amechili na watu wengine, wasanii wengine wa kama kina AY kina pamoja na msemaji wa klabu ya Simba ambaye ni Haji Manara. So kufikia hapo unaona umuhimu wa Zari ambavyo unazidi kustawi. Yani ni kwamba hata serikali imechunguza na ikagundua kwamba bidada ana motivate jamii, na kama pia utakuwa unaifuatilia vizuri pia Gossip Unlock. Na ndio maana mara kadhaa pia mtu wangu natamani tuwe tunaelewana, nimekuwa nikiomba kwamba tujaribu kusubscribe kupitia hapo down, lakini pia usisahau kuturn on notification kengele. Hii ina sababu zake za msingi. Mimi sitamani kuona unakosa hizi mambo au vipi bwana? Kwa sababu ukiturn on notification kengele basi utakuwa wa kwanza pia kuenjoy na kupata hizi mambo kutokea hapa kwetu Gossip. Lakini pia ukisubscribe pia hapo ndo kabisa stories zinaisha yani. So fanya hivyo. Ndio maana huwa nakukumbusha pia kwamba kwa wale ambao wamesabu basi watakuwa hawapati shida kunielewa ninachokiongelea. I mean kwamba juzi kati Zari alikuwepo bungeni na tulikuelezea vizuri kabisa nini kimempeleka, kwa sababu maswali yalikuwa mengi pia kupitia post ya comment hapo down. Na wewe pia usisahau kudropisha comment yako hapo down sehemu ya comment, kwa sababu comment zako tunazifanyia kazi sana. Moja kati ya kitu ambacho inawezekana hukijui ni kwamba sisi njia yetu nzuri ya kuwasiliana na wewe ni hapo down ambapo unadropisha comment yako, tunaifanyia kazi, na lakini pia ni njia nyepesi na njia moja ambayo mimi na wewe tunaweza tukawasiliana kwa uzuri kabisa bila tatizo lolote. So kwa wale ambao mlifanya hivyo, tutakuwa tunaelewana vizuri kabisa. Sasa hivi Zari ni balozi wa hiari wa Tanzania, yani unajua zile. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo atakuwa anavifanya, tusije tukashtuka bwana. Tukiona yupo Kilimanjaro basi usishangae, lakini kumbuka kwamba kuhusu mtonya na vitu vingine haitakuwa shida kwake, kwa sababu tayari ni balozi wa hiari wa Tanzania. Leo mimi nipo maeneo ya Dodoma ambapo tulikuja kwa ajili ya kuhakikisha unapata vizuri habari ya Zarina kuwepo bungeni, na tulikudropishia hapo Gossip, lakini naamini tomorrow tutakuwa tumerejea mjengoni na tayari kwa ajili ya kukusogezea zile info zingine ambazo pia michongo ambazo Zari atakuwa anaendelea nazo, kwa sababu kupitia ubalozi wake pia naamini mizunguko itakuwa mingi, lakini kwa sababu wewe pia upo karibu na Gossip, basi naamini utakuwa unaendelea kuzipata bila kuzikosa kutokea sehemu yoyote ambapo wewe unapatikana. Niko maeneo fulani kidogo ambapo upepo ni mwingi, lakini yote kwa yote ni kwamba ni tayari kwa ajili ya kuamsha na kurudi jijini Dar es Salaam na kuendelea na ile michongo mingine ambayo tumekuwa tukiendelea nayo. Lakini pia kikubwa ni kwamba baada ya huu mchongo wa Bibi Zarina Hassan kupata hapa bungeni na kuendelea kuwa balozi wa hiari kuiwakilisha nchi, naamini tutakuwa na michongo mingine kibao ya kukusogezea pamoja na zile michongo za gari letu mpya ambazo zimesumbua sana kupitia social networks zote, platform zetu zote. Kunako social networks zetu zote tunafahamika hivyo. Gossip, andika GOSSIP, basi tutaishi na wewe. Lakini pia hakikisha Usahau kusubscribe.